Nirudie tena nisichoke kusema maneno haya. Namshukuru Mungu aliye hai. Mimi kwa neema tu, kwa neema. Hata sidhani kama nilikuwa nastahili, lakini nikapata neema nikaoa. Nikapata neema nikaoa. Kwa mke wangu anaitwa Happy. Neema tu. Hayo mambo hayahitaji majigambo. Nikwambie ikiwaje sijui. Sisi ni tuliokirimiwa neema tu kubwa kubwa na ndogo ndogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini tumejaliwa watoto watatu. Bila shaka naona wanatosha wale. We wanatosha wale. Wale wanatosha bila shaka. Utuongeze. Napenda wakelo na wapenda walokole wa Pentecost nyie. Basi nikipata watatu au wanne watakaosema mmoja ongeza, utakayeongeza wanne najitolea tangu anazaliwa chekechea nitalipa ada mpaka chuo kikuu digrii yake ya pili, mimi niachie. Nipate mikono tafadhali. Unaona. Alafu sijali pia nitamjengea kanyumba angalau hata Gongo la Mboto au Vingunguti au hata huko kwenu Mbagala kajumba tu kadogo kavyumba viwili, naomba basi. Maana tukizaa tunatakiwa tuachie watoto ulisi, mnaelewa eh? Tusiwalete hapa tukawatesa kama wapitaji tu. Ni kweli kuna mapito, lakini kusongeze mapito yasiyo lazima kwa kizazi. Jamani, Bwana asifiwe. Kusema hivi siogopi kuzaa. Mimi siogopi kuzaa. Mimi naongea na wewe nimeza, mimi ni namba mtoto wa 11 kwa mchungaji Daudi Mganga. Mtoto wa 11. Kwa hiyo nimeona mzee na mama wakifyatua. Kwa hiyo siogopi kuzaa. Tumezaliwa wengi, wala kukua kuna bima ya afya, sijui mpango mkakati wa nini wa kuhakikisha kuna akaunti. Tumezaliwa kimkakati mkakati wa mbinguni. Kwa hiyo siogopi kuzaa. Ila tu nini? Mungu ametupa akili. Yaani sio kwamba babangu naye hakuwa na akili. Si umeelewa eh? Kwa hiyo usianze kudadavua, maana ukianza kudadavua utaona kila mtu anakosa. Ndio shida ya kizazi cha leo. Kila sentence ukiongea inabidi Roho Mtakatifu ahusike kweli. Maana watu wanadadavua. Jamani, salamu zimetosha sasa. Muda huu ni muda wa Bwana. Naomba mniruhusu niseme ya Bwana sasa. Jamani, amina eh? Na semina yetu bado kidogo. Leo nikaongea tena na mchungaji amekuwa anasema hapa, babangu Dr. Ndashao akawa anasema anatoka kwa mzee Mwiche. Ni kweli nimeongea naye hata mchana wa leo. Nikamwambia mzee naenda kule. We mwanangu wewe, basi haya nakuombea neema, uende mwanangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo sijatoroka, nimeaga na nimeruhusiwa kwa baraka zote. Pokeeni salamu kutoka kwa babangu Dr. Magnus na mke wake Raheli. Jamani, amina eh? Sawa. Baada ya hapo sasa, Yesu ni muda wako. Naomba nisome maandiko machache alafu nitamshukuru Mungu. Mchungaji ulishamshukuru eh? Maana wa Pentecost bado. Maana tumependa, yani, ndio mambo ya kujaa Roho Mtakatifu, yani nikushukuru tu, nikuomba tu. Nisome maandiko, andika Yeremia 20:9 mpaka 11 na Mathayo 20 mstari wa 28. Imekuwaje hii? Kama vina balance 20, sijakawa nimekosea. Yeremia 20 mstari wa 9 mpaka 11, Mathayo 20 mstari wa 28. Mengine tutakuwa tunapata kadri Roho Mtakatifu atakapokuwa anatuongezea. Yeremia 20 kichwa kinasema, takuwa naongea sana kwa habari, na ndio tumepatiwa hilo ni wiki kunaongea habari ya utumishi na moto wa uamsho. Utumishi na moto wa uamsho. Yaani hapo kusema hivyo maana yake Mungu atakuwa anatuponya kila siku. Mungu atakuwa anatuponya kuanzia leo Jumatatu tutaponywa Jumanne. Kusema utumishi haitazuilia Mungu kututembelea, kukutana na mahitaji yetu. Haitazuilia Mungu kutuponya. Haitazuilia Mungu kuzuia sauti yake na kusema na mtu mmoja live. Kitabu kile cha Yeremia, naomba nisome Yeremia na nikipata kuanzia kesho tutakao kuwa tunasaidiana. Hii kazi ya Mungu ni kusaidiana tu. Huu ni utumishi. Yeremia 20 mstari wa 9 hadi 11, lakini naweza kuishia hapo 9. Biblia inasema nami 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 nikisema sitamtaja wala sitasema tena. Nisikilize vizuri hapa, Yeremia anaongea, anasema nami nikisema. Anaongea kwa habari ya Mungu wa majeshi, anaongea kwa habari ya Bwana ambaye tunamtaja leo. Anasema nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena, wala sitasema tena kwa jina lake, Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia, wala siwezi kujizuia. Anasema mimi nikisema sitahubiri tena habari za Yesu, naona moto unawaka. Nami nikisema sitaenda tena kwenye utumishi wa WWK, ndani yangu naona moto unawaka kwenye moyo. Nami nikisema, nikiwaona vijana wanakosea, halafu sitasema neno, nikijikaza nisongee, ndani yangu naona moto unawaka. Nami nikisema kuanzia leo habari ya kutoatoa sitaki tena, naiacha madhabahu. Nikisema niache, ndani yangu naona moto unawaka. Nami nikisema habari ya maombi sitaki tena, kuombea madhabahu, kumwombea mchungaji, kuombea wazee, kuombea kanisa, kuombea taifa. Nami nikisema utumishi sifanye tena, ndani yangu ni kama moto unawaka. Nikisema utumishi wa kuimba imba kwaya leo naacha, nikitulia moto unawaka. Yeremia anaongea maneno haya, yanatupa msingi wa somo letu, habari ya utumishi na moto wa uamsho. Jamani, haleluya! Utumishi, Yeremia anaongea kwa habari ya kumtumikia Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kitabu cha Mathayo sura yake 20. Mathayo sura 20. Leo tutaweka kadri Yesu atakavyoweka, tutaishia Yesu anapotaka tuishie. Mathayo 20, kila mtu atapata kwa nafasi yake. Roho Mtakatifu aliniambia. Mathayo 20:28 ni maandiko, ningeanzia kuanzia pale 24, lakini twende tu kwenye point. Biblia inasema Yesu anawajibu sasa, anawajibu wana wa Zebedayo waliomfuata hapo nyuma, anawajibu wafuasi wake wale thenashara au mitume wale 12. Hapa bado Yuda alikuwa hajaasi bado, akiwa anawajibu anasema maneno haya wakati wanadiscuss habari ya utumishi na kupewa tuzo na nini na nini. Hapo Yesu anawaambia kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Yesu anawaambia kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika, ama vile na tafsiri kwa Kiswahili cha kisasa, kama vile mwana wa Adamu, kama vile mimi Yesu anasema nisivyokuja hapa kutafuta usuperstar, kutafuta kuitwa mtume na nabii mkuu, kutafuta kuitwa Mungu aliyeshuka duniani. Sikuja kutafuta usuperstar, nimekuja kushuka chini halafu nitumikie watu, sijaja kutumikiwa. Yesu anaweka msingi mzuri kwa habari ya utumishi. Jamani, haleluya! Sasa tunapozungumza habari ya utumishi na moto wa uamsho, sasa niende haraka hapa kidogo, niguse kidogo uamsho, alafu tutaconnect msingi mkubwa. Tutakuwa tunazungumza utumishi lakini ndani na uamsho. Kwa hiyo uamsho kuna tafsiri kama tatu, nikimbie kwa sababu ya muda wetu. Tafsiri ya kwanza usiandike, ni kwa mujibu wa tafsiri za lugha za awali, yani Kiebrania wanasemaje, si ndio? Ehe, tuache kule. Kiyunani wanasemaje, tuache ile, leo haitatufaa sana, maana songei na Waebrania hapa. Sisi ni Waebrania tulioingia kwa Ibrahim kwa imani, jamani, amina eh? Kwa hiyo hapa naongea na watakatifu Wachaga waliompokea Yesu, naongea na watakatifu wa Kinga, wa Makonde, Wazigua, Wasambaa wenzangu waliompokea Yesu, Waha, Wanyamwezi, wa Matengo, wa Makua, wa Makonde, wa kila namna tuliokubali kumpata Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo niongee angalau tafsiri kidogo, niguse ya pili kwa mujibu wa dictionary. Tafsiri kwa mujibu wa dictionary. Tukizungumza uamsho maana yake nini kidogo kwa dakika 5, alafu tuingie kwenye mahala penyewe. Nini maana ya uamsho? Tuanze tafsiri ya kwanza kwa mujibu wa dictionary, alafu tutakuja Theolojia. Wazee wa imani wasije wakatuchapa fimbo. Ameishia kwenye dictionary, na wakati maisha yetu sio dictionary, maisha yetu ni fundisho ambayo tutakuja kwenye theolojia. Kwa mujibu wa tafsiri, nini maana ya uamsho? Tutakuja kwenye utumishi sasa hivi, lakini nini maana ya uamsho? Tafsiri yake ya kwanza kwa mujibu wa dictionary inasema ni hali ya kuishwa, hali ya kuishwa, koma, hali ya kurudi katika viwango tena, kurudi katika viwango tena. Viwango vipi? Viwango vya utumishi. Utumishi upi wa Bwana aliye hai? Ni utumishi gani tutajua baadaye, lakini ni hali ya kuishwa upya, ni hali ya kurudi kwenye viwango kama vile vya awali, viwango vya mbingu, viwango ambavyo watu watasema hakika Bwana bado yupo, hakika Bwana yupo kwa yule mwanamke, hakika yule mwanamke ana Yesu. Ni kama vile unajua, sisi wengine mnafahamu, unaweza ukashuka kwenye basi, umetoka Dar es Salaam, unashuka tu Msamvu stendi Morogoro, wanashangaa mchungaji, na hata umevaa tracksuit, umevaa jezi ya Simba au Yanga, wanashangaa mchungaji. Nani mchungaji wewe? Acheni mambo yenu. Unaingia kupiga lecture pastor, nani kasema? Kuna viwango fulani wakiangalia wanasema wewe ni wa namna hiyo, sio kama sisi. Kwa kuna kurudishwa kuna viwango, ndio maana uamsho. Lakini ni nini? Hali ya kuamka tena, hali ya kuamka kutoka kwenye usingizi, mazoea na kulala. Uamsho. Haleluya, haleluya. Kwa muktadha, hivyo vichache vinatosha, tusianze kwenda mbali, lakini kifupi ni vile. Nini maana sasa ya kitheolojia? Wazee wetu wa imani wanasemaje kitheolojia? Fundisho linasemaje? Nini maana ya uamsho? Kidogo tuhame hapa, nataka kufunga hapa ukurasa, tuingie kwenye viwango vingine tena. Napozungumza uamsho, tafsiri nyepesi ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa, ni kurudiwa kwa Pentekoste. Yani Pentekoste inarudi tena kwenye kanisa. Yale yaliyotokea siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 na kushuka chini kule, yanaonekana tena. Roho anashuka tena, watu wanajazwa tena na tena, watu wanatabiri tena, watu wanahubiri kwa nguvu tena, miujiza inatokea tena, wasioona wanaona, wasiotembea wanatembea. Jamani, haleluya! Na hizi ndio zama za utumishi na uamsho wa Bwana aliye hai. Hatuhitaji kuangalia mabango, imani, miujiza, upendo, mpaka ndio tushtuliwe tena. Hata kwako Mungu anaweza kufanya miujiza tena. Hata kwako Mungu atafanya miujiza tena. Usijidharau unavyojiangalia, Mungu atakutumia tena. Nataka niwaambie wiki hii, ukiamua kufanya kweli, kuna ibada za nyumbani utafanya, jirani wataleta waliovamiwa na pepo wachafu, watakususia na maiti hapo, watakwambia tumesikia mnaomba, haya shari yenu hiyo. Naona mitaa ikiwaka moto tena, naona majumbani kwako, pona yako usiombe tena. Ukifanya ibada unalo, utasikia ngongo ngongo. Huyu alikuwa ghafla ila kazimia. Wakati nakuja huku napata simu, naambiwa mchungaji, ndugu yetu ghafla amezimia. Nikamwambia Yesu hana umbali. Iwe kwenye simu anafanya hapa, hana umbali. Kwa naongea, nimekuja na kijana wangu Steve, alafu nimemwacha, nimekuja naye hapa. Nikamwambia wewe kaa kama rubani, mimi niendelee kutafakari, ni download mafaili ya mbinguni hapa. Maana nikitembea naweza nikagonga mtu hapa, alafu nikasema Mungu huyo sio mtu. Kaa hapa endesha, alafu tuwahi ibada kwa. Kwa hiyo naona tena, naona tena ofisini moto utawaka tena. Sikiliza, wewe ni mtumishi wa Bwana, utashangaa bosi anakwambia naomba tuombe. Hiyo alikuwa gwiji wa kwenda kwa waganga Bagamoyo, anakwambia naomba mniombe, naamini una Yesu wewe. Hatujapata fandi mwaka huu, kuna fungu ilikuwa tupewe hatujapewa. Mtumishi wa Bwana omba, na wewe kwa mbwembe unawaambia Yesu wangu anajibu kwa moto. Baba anza kujiandaa sherehe, anza kusherehekea, mzigo unaingia. Baada ya kesho yake asubuhi anakuja kwa magoti, asema asante mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako anatisha. Naambia nini amefanya. Sasa naomba wote makalani makeshia, kama kuna posho yake iliminywa miaka ya nyuma ya Angaliwe mafaili. Nasikiliza, napozungumza uamsho katika utumishi, sio kanisani peke yake, moto ukawake hadi kwenye makazi, kwenye biashara. Watu watakwambia wiki yote ilikuwa ya hasara, ulivyorudi kutoka kwenye huduma wewe, chuma ulete hamna tena. Watamuona Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Watoto wako shuleni na vyuoni wanaondoka na moto, wanasema wanagombania kulala naye. Watoto wote wanagana kitanda kimoja, kama ni mabinti 28 wanagombea kitanda kulala na binti yako. Wanasema nini? Huyu ana moto, tukilala naye tu hata asipoomba hatukabu. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Utumishi, tunaporudi kwenye Pentecost, hadi watoto wetu wanakuwa wazuri, wananoga. Unapigiwa simu kule, mzazi njoo, kuna emergency. Unafika pale nini? Mwanao kaleta taharuki. Bweni lote wanataka walale naye. Tutengeneze kitanda gani hicho sasa? Wote walale mle, hata kitanda gani hicho? Mtoto wako atalala na watu hao. Na kuombea wiki hii usikose. Usiseme tu kwa ubinafsi, haya mambo yanihusu. Hapana. Moto ukiwaka, najua umewaka kwako, ukijaa kwako, ukatiririka kwa wanao, familia yako iko salama, wanao wako salama, hawatatajwa mateja kwenye nyumba za watoto wa Bwana. Watoto wetu ni watumishi, hata kama wataitwa wote kwa wachungaji, lakini wajue utumishi ni wao, ni watumishi. Jamani, haleluya, haleluya.